Mi leo nimekuja kwa bahati, alinitangulia katibu mkuu wa Wizara ya Maji Injinia Shabani. Katibu mkuu amefanya ziara ya muda gani hapa? Siku mbili. Wewe ulikuwa wapi? Inakuwaje katibu mkuu anafanya ziara siku mbili katika maeneo yako na wewe upo? Kwa nini haujahudhuria ziara yake?
Mheshimiwa, tulipewa maelekezo na mkuu kwamba katibu mkuu anataka watu wa operation, hata maombi haya
Mtendaji mkuu wa operation ni nani?
ni mimi.
Swali la pili. Kabla sijafanya ziara niliwaambia naomba tupite baadhi ya maeneo, na niliwauliza hapa. Tulianza kikao cha ndani na tukaja hapa kikao, nikakuuliza kama mtendaji mkuu kwenye eneo la operation, nikakuuliza Lower Ruvu leo inazalisha lita ngapi? Kanambia tuna uwezo wa kuzalisha milioni 260 lakini inazalisha 270. Nikakwambia kama unazalisha 270 naomba tutoke nipeleke sehemu hizi nne. Sehemu ya kwanza tatu nimesema naomba unipeleke ardhi pale chuo kikuu, kwa sababu mimi nafahamu pale ndo tuna tenki kubwa la lita milioni zaidi ya 44, si ndio?
Ndio mheshimiwa.
Ambao ni balancing tank. Tuna tenki kubwa la lita milioni 10 Kibamba. Tuna tenki lingine Mshikamano lita milioni 10, si ndio?
Ndio mheshimiwa.
10 na ngapi?
Milioni 6.
Eh?
6.
Mshikamano 6.
Milioni 6.
6.
Lakini pia huko Salasala mengine kuna mimi, lakini nilikuwa na target haya matatu tuone hali halisi. Sasa tuwaeleze na wenzako, tumefika hapo chuo kikuu pale ardhi, tenki la lita milioni 40 maji hapo.
Hayakuwepo.
Haya, tumetoka pale tumekwenda kwenye flow meter. Flow meter zinafanya kazi,
Hazifanyi kazi mheshimiwa.
lakini tunamkuta mtu anaandika kwenye kitabu juu ya uzalishaji maji, anaandika data kutoka wapi ilhali flow meter hazifanyi kazi?
Sielewi kwa kweli.
Tumeenda Kibamba, tenki lina lita ngapi?
Milioni 10
Haya, hebu niambie maji kuna lita ngapi pale? Nikwambia nisomee, ulikuwa na lita ngapi?
kulikuwa hakuna maji mheshimiwa.
Lita ngapi sema?
Zero.
Sasa kama maji hakuna, hivi malalamiko yatakuwepo hayatakuwepo?
Yatakuwepo.
Yatakuwepo. Nani anahusika na uzalishaji?
Ni mimi mheshimiwa.
Ili tuwe na uzalishaji tunahitaji mambo mawili. La kwanza, lazima tuwe na maji kwenye chanzo, kwa maana ya mto. Maji yapo hayapo?
Yapo mheshimiwa.
Umeme upo haupo?
Upo mheshimiwa.
Sasa kama umeme upo, maji yapo, kwa nini maji kwenye matenki hayapo?
Ziko sababu nyingi mheshimiwa.
Sababu nyingi vipi? Mimi si nilikuuliza hapa leo uzalishaji upoje? Na kama kulikuwa na sababu, mimi nimeshapiga simu si mara moja na waeleza kwamba maji mbona kuna changamoto, na naambia mambo yako vizuri. Na ukuuliza unaniambia sijui. Nani anatakiwa kujua? Kwa nini nisiwaombe polisi leo akuje kukukamata? Kwa sababu kama umeme upo, maji yapo, kwa nini maji yasiwepo kwenye tenki? Wananchi wanalalamika, wanateseka, wanalaumu, wanapiga kelele kwenye serikali. Kwa nini wewe na timu yako ya operation msilale ndani? Kwa sababu katika maeneo ambayo serikali imeinvest fedha ni Dar es Salaam. Madawa ya kutibu maji hamna.
Yapo mheshimiwa.
Mnadaiwa umeme ameshindwa au umeme umekatwa kwenye mtambo.
Haujakatwa.
Maji kwenye chanzo hakuna.
Yapo mheshimiwa.
Sasa kwa nini nisiseme hujuma? Watu wa operation simameni. Wakati mwingine tunasema bwana sijui TANESCO. Sasa maji yapo kwenye mto, umeme upo. Nipeni basi sababu kwa nini maji hatuna.
Mheshimiwa Waziri, eneo la siku ya Jumapili kama leo kuna mgao.
Wewe nisikilize bwana, acha mimi kwenye issue serious, kumbuka nakuwa nipo serious sana. Kwa sababu kama ningekuwa sijapita mwenyewe, kwa sababu mimi niliwauliza mapema kabisa ili Tukaenda kule tukajiridhishe. Sinauliza umeme upo, maji yapo na pampu zinafanya kazi. Pampu zinafanya kazi, hazifanyi kazi? Nani anahusika na pampu? Pampu anahusika na nani? Yupo kule chini Ruvu ni nani yupo? Zinafanya kazi, hazifanyi kazi?
Zinafanya kazi.
Sasa kama zinafanya kazi, mbona sasa uzalishaji siuoni? Yaani mnasababisha manunguniko ambayo hayana ulazima. Sio, labda unisaidie. Hili swala la uzalishaji, changamoto yake unaifahamu au huifahamu?
Mheshimiwa Waziri, naifahamu.
Unaifahamu. Mimi nilikupa maelekezo kama kiongozi mkuu wa wizara, nikakwambia eneo la uzalishaji chukua hatua, kuna uzembe unaofanyika. Umechukua?
Mheshimiwa Waziri,
Umechukua au kuchukua? Si upo? Mimi si ndo nakueleza, si ndo kiongozi.
nimebadilisha plant manager wa Paruvu, nimebadilisha plant manager huku chini na distribution nimebadilisha.
Wewe kaa bwana, tutakuja kugombana kule. Wewe kaa. Kuna mambo lazima tuyachukulie hatua. Jambo la kwanza, eneo la technical manager Bwana Engineer Shabani, mimi naomba mumsimamishe mara moja, na tutafuatilia kama production anaeleza ipo, kwa nini maji yasiwepo kwenye matenki, na tupate taarifa. Tasimama, lakini lazima tupate taarifa kama maji mtoni yapo na umeme upo, kwa nini maji yasikuwepo kwenye matenki na watu wakapata huduma ya maji? Na kwa nini asitueleze kwamba hiyo ni hujuma ya makusudi na nani wapo nyuma yake? Wewe tumekupa jukumu mahususi, tunalipa mshahara kwa ajili ya kuhakikisha shughuli zote zinafanyika na watu wapate maji. Na tulitoa maelekezo mahususi eneo la uzalishaji, mnasema mnazalisha lita hizi, flow meter mbona haipo? Mnajuaje? Myarekebishe mkafanya hivyo. Sasa tunataka tujue, utasimama, lakini utueleze, bodi wapate maelezo. Kama una uwezo wa kuzalisha na umetuambia pampu zote zinafanya kazi, kwa nini maji kwenye matenki hakuna? Kwa nini isiwe hujuma? Na kama hujuma, kwa minajili gani inafanyika? Jambo la pili, sio na kuheshimu, nafanya kazi kubwa, lakini kwa haya kidogo lazima wizara itakuwa chini ya usimamizi, itasimamia hii mamlaka kwa muda, tuweke mambo yetu sawa. Kwa hiyo niombe bodi, kama sio ajenda likizo kidogo, akakae likizo, atuachie nafasi yetu kwanza, sisi tutaisimamia wenyewe, tuone kuna nini, kwa nini mambo yetu hayaendi. Tukishaweka sawa, tutakupa nafasi yako, lakini acha kwanza tupaweke sawa. Niwasihi sana, hatutocheka na mtu ambaye kwa maksudi tu anaamua kukwamisha jitihada. Haiwezekani. Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ameshatimiza wajibu wake, ameshawekeza fedha nyingi kuhakikisha watu wapate huduma. Asije akatokea mtu kwa maksudi tu anaamua tu, haiwezekani.
Kwa kweli ni hali mbaya, ni mbaya kabisa, na ziara leo ilikuwa ya kushtukiza kama ilivyokuwa ziara ya katibu mkuu ilikuwa nayo ya kushtukiza. Kwa ziara za namna hii ndio nzuri, nafikiri zinafaa kuliko zile ambazo huwa tunazifanya ziara rasmi. Taarifa zinatolewa mapema, tunakuta watu wamejiandaa, kwa hiyo hata kasoro kasoro ndio wanazificha, lakini inaonekana baada ya ziara zile watu wana switch off. Mimi sikutarajia kabisa, na wenzangu wajumbe wa bodi pamoja na kiongozwa na Mheshimiwa Waziri na Katibu Mkuu, maeneo yote tunatembea na wengineo, hatukutegemea tungeona hali hiyo kabisa. Imetushtua sana. Ni jambo ambalo hatukulitarajia kabisa, na kwa kweli ni hali ambayo inabidi tuichukulie hatua haraka. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, sisi kama bodi tutakaa vile vile tutasubiri maagizo yako utakayotoa, na sisi wenyewe tumejionea, tutachukua hatua ambazo zipo katika Katika uwezo wetu. Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri, asante sana.
Kimsingi tunaipongeza sekta kwa kazi nzuri iliyofanya ya kupeleka miundombinu. Maeneo mengi miundombinu imefika ya maji. Yapo maeneo ambayo yana changamoto ya maji kutokufika na kumekuwa kidogo na wananchi ambao wana malalamiko kidogo. Ukiondoa changamoto ya barabara, changamoto ambayo inatukabili wilaya yetu ya Ubungo ni changamoto ya maji. Lakini kwa ziara ya naibu waziri wa maji, lakini pia ujio wa katibu mkuu na ujio wako, tumeona sasa kuna mwanga unaelekea kuja katika wilaya yetu. Kwa niaba ya wananchi wa wilaya ya Ubungo, niishukuru sana wizara kwa kuona upo muhimu. Leo tumefanya ziara katika maeneo yote ya vyanzo, tumekagua vyanzo na nimeona katika maeneo yote ambayo umekuwa ukipita kuna dialogue umeifanya na viongozi wa DAWASA. Ni matarajio yetu zile changamoto zilizopo kwa kipindi hiki zitaenda kutatuliwa. Kwa hiyo niwashukuru, lakini niombe watendaji ambao tuko katika wilaya ya Ubungo tujitahidi kutafsiri maono ya viongozi wetu wakuu wa nchi kwa vitendo, kama ambavyo waziri wa maji amekuwa kiu yake kila siku na akiwa anaeleza kwamba swala la maji halina mbadala. Swala la maji halina siasa ndani yake, maji yanatakiwa kutoka. Ni vigumu sana kumwambia mwananchi kwamba mitandao imefika, lakini kuna msukumo mdogo wa maji akakuelewa. Na hata pale ambapo wananchi wameridhia kupata maji kwa uchache, ikiwemo mgao, basi inapofika siku ya mgao tujitahidi maji yawafikie wananchi. Kwa hiyo hii ndio ilikuwa rai yangu. Lakini pia Mheshimiwa Waziri amekuwa akipigia kelele sana swala la kubambika bili. Kama mtu anakosa maji miezi mitatu minne, alafu unaenda unasoma mita inasoma, inasomaje na ule mtu hana maji? Kwa hiyo niwaombe mameneja wa maeneo yote ambayo yanatoka na wilaya yetu ya Ubungo na mkoa wa Dar es Salaam kwa ujumla, tujitahidi sana kuwa realistic tunapokwenda kusoma bili zetu ili tusitengeneze chaos kwa wananchi. Ni kazi kubwa sana inafanyika kupitia wizara ya kisekta hii, Wizara ya Maji. Nendeni mkaitafsiri kazi hii kwa vitendo. Asante sana.